Kiroho pale ambapo unaota ndoto, unaona ndoto hiyo umelala, alafu kuna mwizi anakuja ndani ya nyumba yako, na anapokuja anaanza kuiba vitu vya ndani, pengine anaiba viti, anaiba vyombo, anaiba TV, anaiba vitanda. Yani unaona amekuja kabisa anaiba, pengine amekutana na fedha anazichukua ndani ya nyumba, anaondoka nazo, mavazi yako anayachukua, anaondoka nayo. Sasa ishara za namna hii kiroho, pale ambapo unakuta umelala alafu kuna mwizi anakuja anakuibia vitu vya thamani ndani ya nyumba yako, na unaona kabisa mbona mwizi ameingia ndani ya nyumba yangu na ameniibia. Sasa ishara za namna hiyo pale ambapo unakuwa unaota au unaletewa ndoto za namna hiyo, manake ni kwamba tunasema manake Mungu anakuonyesha ulinzi wa kiroho ulionao ni mdogo, ulinzi wa kiroho ulionao ni hafifu sana, na ulinzi huo kwa sababu ni mdogo, ndio inapelekea wezi wanakuja wanakuibia vitu vyako vya thamani, kwa sababu ukimwona jambazi au mwizi kiroho, manake au ni wachawi au ni washirikina, wanakuja kuiba vile vitu vyako vya rohoni. Kama ulikuwepo ni mtu na una kalama ya Mungu, hiyo unakuta ile kalama inafifia. Au kama ulikuwepo ni mtu wa biashara, una nyota kubwa biashara, mambo yako yanaenda, alafu ukaletewa ndoto ya namna hiyo, ukaona kuna mwizi amekuja ameiba vitu ndani ya nyumba yako. Sasa ishara ya namna hiyo, manake Mungu anakuonyesha kwamba kuna vitu utaanza kuona vitaanza kwenda vibaya. Kwa sababu gani? Adui amepata mlango wa kukuibia vile vitu vyako vya thamani. Inaweza ikawa ni nyota, inaweza ikawa ni kiwango cha kumiliki fedha, inaweza ikawa ni mafanikio, inaweza ikawa tunasema kwamba ni hali fulani inayohusu vile vitu vyako vya thamani. Yani kuna vitu ambavyo wewe unaona kabisa hichi kitu mimi kinanifanikisha sana, hichi kitu mimi ni daraja langu. Sasa vile vitu vya thamani ulivyonavyo, maanake ulimwengu wa roho Mungu anakuonyesha kwamba ulinzi haupo, na hivyo vitu inapelekea vinachukuliwa na maadui au vinachukuliwa na watesi. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, haraka sana unahitaji uingie katika maombi, haraka sana unahitaji kuingia katika maombi, kupambana na hawa majambazi wa kiroho, kupambana na hizi roho za kichawi ambazo zimetumwa kuleta matatizo makubwa sana katika maisha yako, ambazo zimetumwa kuleta maafa na madhara makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo usiipuuze unapokuwa unaletewa, usidharau. Wengi walipoota ndoto ya namna hii wakadhani ni ndoto tu, uchumi wao ukaanza kuharibika, maisha yao yakaanza kuharibika, biashara zao zikaanza kuharibika, vipato vyao vikaanza kuharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho adui alipata nafasi ya kuleta vile vitu vibaya katika maisha yao. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiona, hebu ishughulikie mapema sana na Mungu akusaidie. Ninakutakia wakati mwema. Maranatha, asante sana.